Upande wa pili amwana nifahamishwa kwa na nifahamisha kwamba kijana Dan Mwendwa yuko katika maeneo ya Karatina. Msafara wa KBC wa kombe la dunia umekita kambi maeneo hao. Kumbuka msafara huu utaelekea Karatina, kisha uelekee Chuka, Chogoria, kisha Meru, msafara huo. Kwa hivyo Dan Mwendwa, kwa unanipata kase andũ a Karatina marauga atia?
Naam, asante sana Karanja David. Tuko katika maeneo ya Karatina ambapo msafara wa KBC umekuwa ukitua maeneo mbalimbali. Asubuhi tulianzia maeneo ya Kirinyaga ambapo tuliweza kuhamasisha wakazi na kuwaelekeza kana kwamba World Cup iko KBC. Tulikuahidi kana kwamba tutaweza kupeperushia mashindano hayo moja kwa moja, na sasa hiyo ni siku ya sita tangu runinga ya KBC Channel 1 na redio zote za KBC Channel 1 zianze kupeperusha matokeo hayo na michezo hiyo. Pia tunaweza kuwa katika redio zetu tutakuwa tunakupeperushia mechi zote 64 na katika televisheni yetu tutakuwa tunakupea mechi 28. Ukiangalia nyuma yangu, kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha ni kana kwamba sasa tunaendelea na hafla moja ambayo tunaendelea na mkutano wetu ambao tumekuja kuhamasisha mashabiki wa soka kwamba World Cup iko KBC. Tuliahidi na enyewe tumetimiza, na bila kuharibu wakati ningependa kumkaribisha Georges Waka ambaye ni mtangazaji wa Radio Taifa ambaye alizuru huku na akaongea na atakuwa anaongea na mashabiki mmoja, wawili, watatu, azidi kutufahamisha. Georges Waka, kabla sijakupa mic, umeona aje msafara wetu wa leo wa KBC?
Kwa kusema kweli msafara wenyewe umekuwa ni wa kufana, anzia kule ambako tulianzia mpaka sasa hivi tuko katika maeneo ya Karatina, na ni kwamba mashabiki ni wengi, na namna ambavyo unaweza ukaangalia pale nyuma, mashabiki ni wengi ambao wanajitokeza, na katika eneo hili utapata kwamba Shoro FM ndio ambayo inasikizwa sana. Kwa hivyo wengi wa mashabiki wanafurahia na ni kwamba wanapongeza KBC kuweza kuwaletea mashindano haya moja kwa moja.
Je, Georges Waka, msafara huu wa KBC wa kuhamasisha mashabiki World Cup iko KBC, je, umeweza kuona kwamba tuliahidi na tumetimiza? Unauonaje? Je, mashabiki wamekuwa wakikubaliana nasi ama wamekuwa wakitufuatilia kwa muda ama?
Wanafurahia kwa sababu wajua ni msimu wa mvua, ni msimu ambao pia insecurity iko juu, na kuweza kuletewa mashindano haya moja kwa moja kwenye vituo vyetu vya redio na vile vile kwenye runinga ya KBC Channel 1 ni ishara tosha kwamba mashabiki wana nafasi ya kuweza kaa pale nyumbani hata usiku. Mechi ambazo zinaanza saa 4 wanakaa pale nyumbani wanaangalia mechi mpaka wakati ambapo mchuano huo mechi zile zinakamilika, na hiyo basi ni furaha, na vile vile tumeweza tu kuhakikisha kwamba mashabiki wanasalia kwa salama wakati wa mashindano haya.
Kama shabiki, licha ya kuwa wewe ni mtangazaji, wewe ni shabiki, pengine utashabikia timu gani na kwa nini, na unafikiria mwisho wa kipute cha kombe la dunia kukamilika, ni nani ataibuka kama top scorer wa mashindano haya?
Mwanzo naenda na kitu cha kwanza, naenda na Cameroon na Ghana. Ghana jana wamenifurahisha sana kulingana na mchezo ambao wameucheza. Referee naweza nikasema kwamba kivyangu mimi, maoni yangu hayo, ya kwamba referee kidogo alikuwa mwizi katika mchezo ule, kwa sababu sielewi ni kwa sababu gani alipeana penalty, aliipatia Ureno penalty na akakosa kwenda kuangalia kwenye VAR, licha ya kwamba wachezaji wa timu ya Ureno waliweza kulala, wachezaji wa Ghana walilalamika ya kwamba ile penalty haikuwa penalty halali. Alistahili kwenda katika mtambo ule wa VAR aweze kuangalia kwa sababu wachezaji wa timu pinzani wanapolalamika inakuwa ni bora zaidi kwa referee kuweza kwenda katika ule mtambo wa VAR kuhakikisha kwamba ile ni fauli ama si fauli, ni penalty ama si penalty. Lakini ukiangalia kwamba wachezaji wa Ghana wengi wao walilalamika, lakini referee akakataa kabisa. Hakuweza kuchukua majukumu ya kwenda kuangalia, kukuwa na uhakika kwamba ile ni penalty. Na ndio sababu naweza nikasema kwamba Ghana ni timu ambayo tuiangalie vizuri, ina nafasi ya kuweza kushinda mechi mbili zilizosalia na ikaweza kusonga katika hatua ya timu 16 bora.
Asante. Huyo alikuwa George Swaka, na kwa sasa nitakuacha naye aweze kuongea na mashabiki mmoja, mashabiki wawili ama watatu, waweze kuambia pengine wanashabikia timu gani na kwa nini, na KBC kama waliopewa idhini kupeperusha mashindano hayo ya
KBC. Tunazidi na msafara huu, na ni kwamba tukitoka hapa bado tunafuliza hadi maeneo ya Nanyuki na Tatinga mpaka maeneo yale ya Meru. Na hiyo basi tutazidi kufahamisha na kuweza kujuza mengi wakati ambapo tunazidi kutangamana na wengi katika msafara huu wa KBC. Nimekuwa wako Georges Waka nikikurejesha moja kwa moja hadi Broadcasting House kwa shughuli zaidi.